Habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea. Assalamu alaikum na tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika taarifa ambapo nitakujuza taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya nchi. Naam, na siku ya leo mtazamaji wangu wa Peace TV nina taarifa mbili ambazo ninaweza kukujuza, moja ikiwa inatoka ndani ya Afrika na moja katika bara la Amerika. Kuna habari za kusikitisha kidogo. Gwiji wa mziki wa country Don Williams afariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Naam, nadhani watu wengi wanamtambua sana Don Williams. Ni mwanamuziki mzuri sana katika mtindo huu wa country, amefariki dunia. Na habari nyingine kutoka Afrika, miili iliyohifadhiwa kwenye kaburi karne ya 16 BC yagunduliwa Misri. Ni karne 16 kabla ya ujio wa Yesu. Huu sasa ni mwaka wa 2017. Tulianza kuhesabu miaka baada ya kuzaliwa Yesu Kristo, na huu ni mwaka wa 2017. Sasa hizo ni karne 16 kabla ya ujio wa Yesu. Naam, naomba uwe pamoja na mimi ili niweze kusomea habari hizi zilizojiri. Asante sana. Mwanamuziki nyota wa nyimbo za mtindo wa country kutoka Marekani Don Williams amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Mzaliwa huyo wa jimbo la Texas amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Afisa aliyesimamia mawasiliano yake ametangaza habari hiyo. Williams alianza kuimba nyimbo kama mwanamuziki wa kujitegemea mwaka 1971 na tangu wakati huo alichomoa nyimbo 17 zilizogonga chati za muziki wa country. Nyimbo zake zilizovuma zaidi ni pamoja na Gypsy Woman na Tulsa Time ambazo ziliimbwa tena na wanamuziki wengine kama vile Eric Clapton na Pete Townshend. Williams alitazamwa na wengi kama gwiji mnyenyekevu wa muziki wa country. Nyimbo zake nyingine zilizovuma ni pamoja na You Are My Best Friend, I Believe You na Lord, I Hope This Day Is Good. Naam, hiyo ni habari kutoka Marekani, kifo cha msanii mkubwa huyu wa country.
To something on the radio. Listen to the radio. Oh, listen to the radio. Let's spend the night together. Baby, don't go. They sing it on the radio.
Naam, tukija Afrika, habari inasema miili iliyohifadhiwa kwenye kaburi karne ya 16 yagunduliwa Misri. Karne ya 16 hizo. Kaburi hilo linaloaminika kuwa la karne ya 16 hadi 11 kabla kuzaliwa Yesu lilipatikana karibu na mji wa Luxor, kilomita 70 kutoka Cairo. Kati ya vifaa vilivyopatikana ndani ya kaburi hilo ni sanamu ya mfua viuma Amenemhat akiketi kando na mke wake. Kulingana na wana akiolojia, mama alifariki akiwa na miaka 50 na uchunguzi ulionyesha kuwa alifariki kutokana na ugonjwa wa mifupa. Watoto wawili wa kiume walikuwa na umri kati ya miaka 20 na 30 na walikuwa wamehifadhiwa katika hali nzuri. Naam, mtazamaji wa Peace TV, na hizo ndizo habari mbili ambazo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Usiache kutazama na usisahau kusubscribe katika Peace TV Songea. Asante sana.